Welcome to the Football Exit. I'm your host, Philemon Omondi, and today I'm hosting Umeme, my friend.
Yeah.
Ukoaje?
Niko fiti, nashukuru basi.
So niambie, au, na nini nakupelekaje?
Kwa saa hii nashukuru na coaching mahali nimefika pia, bado is a learning process. Niko kwa hiyo process ya kulearn tu bado more and more and more because pali niko pia nashukuru coach aliko juu yangu, huyo senior wangu ananipeleka na mtaratara pole pole ya coaching, sina haraka.
Hauna haraka.
Yes.
So wacha nikuulize, na last time tulikuwa tunaongelea transition ya kutoka kwa game kuingia kwa labda coaching and other fields. So yako inakupelekaje?
Kwanza nikianza hapo kwa transition, sahii naona Kenya kuna former footballers now wana venture into coaching, which is not bad, because but kumekuwa na perception moja as in watu wamecheza ball to the highest level, maybe national team ama Premier League, hawafai kuenda kufanya CAF D whatever, watu wanafaa kurukishwa kwenda CAF C. Sina ubaya na hiyo, but you see there is no shortcut to success. Lazima uanzie chini pale because mi naweza waambia my former teammates wale tulicheza nao ball na the current wale wanacheza ball sahi, as in football na coaching, these are two different things, kucheza na coach. So you might be ulikuwa mchezaji mzuri your time, but now this is another transition, another phase. Lazima urudi kwa class usome ndo understand coaching because this is a different aspect, because hii ni tofauti na vile ulikuwa unacheza. Yes.
Now the challenges, na hiyo kutoka kwa game, ulikuwa comfortable sana kwa game juu ulikuwa unacheza, that is where you find your comfort zone.
Yeah.
Now you are in a totally different environment. So how is it, unazijuggle aje?
Okay, sahii inakuwa tricky kwa wachezaji wengi because unapata ulikuwa unacheza ball, now umekuja kwa touchline sasa, maybe kwa technical bench, umeketi pale, now unaona watu wakicheza ball, because the other side that time ilikuwa wewe unacheza ball, kuna mtu anakuangalia, mtu anakuona. So uko kwa bench, lazima uunderstand knowledge ya coaching from the perspective ya bench. Now uko kwa bench, now unaona game. That's a different thing. So you need to understand the aspect of coaching, aspect ya kucheza na aspect ya kucoach, because now this is a player or this is a place you're talking to them. Now you're coaching them, so you have to talk them in a coaching manner. Kuna ile lugha inafaa itumike kwa coaching, not ile ya yetu ya mtaa. Na huko kwa touchline you have to use the positive Yeah, professional.
Lazima ukuwe professional.
You have to be professional.
Kuna kitu nimenotice kwa wachezaji wengi wale wazuri kabisa, they don't make the best of coaches.
Yeah. Funny thing is, wanasema bad players ndio wata make good coaches.
Yeah, true.
Because great players, they will never be good coaches. I can give example. Pele was a very great player, but he never became a coach. He never became a coach. Angalia Gattuso wa Italy.
He became a coach.
He never became a coach, Pele. Pele tu alikuwa tu ile kusaidia tu advice, lakini he never became a coach.
Oh, Pele, yeah.
Angalia Gattuso. Gattuso alikuwa kichwa ngumu ile ni natural by nature. But angalia sahi, he's one of the best coaches in Serie A.
In Serie A, true.
But ametoka, amejaribu, ameenda mpaka Scotland. Anajaribu, ana come in pole pole. Siwezi sema okay, Rooney ndio hiyo kidogo alikuwa na shida ya attitude. But ukimwangalia ana coach, amekuwa US, MLS, at least anaacha mark. Na huwa anasonga polepole. Kesho kesho tutamuona EPL. Hatujui ni wapi, lakini atatokea tu from nowhere, atatokea tu EPL. Yeah, Steven Gerrard same, anakuja anakuja polepole.
Pole pole.
Yeah.
So what do you think? Hiyo preparedness ina help as in you prepare before you exit.
Yeah.
So ukiprepare vizuri inamaanisha ukitransition kwa coaching kwa kiwango fulani itakuhelp kukuwa a better coach.
Naona kuna word umetumia, prepare. You have to prepare yourself because vile nimesema, you don't just retire from football and become a coach.
Prepare. Huh?
So while playing, you need to be studying to become a coach because now your career is going to end. So what next? You have to prepare.
You start a different career.
In between hapa katika there's a process. So you have to prepare. By the time unafika hiyo age unataka kuacha ball, ukikuja una turn kuwa coach, now you are ready. But the other thing nimeona inasumbua Kenya ni wachezaji wamecheza KPL maybe 10 15 years, amecheza national team, anataka kuje na aanze coach team ya Premier League. It does not go like that. Nimekwambia tu pale mapema, I'm still on process because nimeanza with the young clubs, young kids, nikaenda youth, Now pole pole ndajipata huko mali nataka when my time comes. So ni pole pole tu, hiyo patience ndo watu wanahitaji kuwa nayo.
True.
Because hautaki just because the other day nimepata C license inamaanisha, oh, now niko ready for KPL. Nataka tu niende na the right channel pole pole, when my time comes ndakuwa ready.
So ule msee labda sainda anataka okay, ana plan kuexit in the near future, like in the, let's say to next year or the year after next year, ni steps gani anafaa kutake?
Mtu ameacha ball recently, I think Ajaacha na anataka kuwa coach.
Labda hata hajaacha. But ana plan kuexit, eh.
That's why nasema kama hujaacha na unataka kuwa coach, anza na watu ya mtaani. Lazima uanze na watu ya mtaani, get to know them well, get to know them, get to know the aspects ya coaching. Anza tu hapo mtaani pole pole, jifunze au makocha wamekaa mtaani for the longest time, learn something from them. Kuna kitu au makocha wanajua hujui. As much as ndio wanacheza professional football KPL, haina shida. Kaa tu pale mtaani, angalia ule coach waga na coach wale watu yaje, anadeal watu yaje, because kuna age ingine ikifika watu like age 10 years and 12 to 13, hiyo ni golden age, lazima ujue kudeal nayo. Now you need to understand under 10 si mtoto anafundishwa kushinda game. Hapo ni fun game.
Fun game.
Usijaribu kumwambia ati hizi game lazima tushinde. Hapo ni fun game. Under 12, maybe under 13, hapa sasa ndo me and my teammate anafundishwa kucheza ball na teammates wake. Unaona? So you have to understand those stages. Then under 15, under 16 and above, hapa sasa anafundishwa game plan. Unafaa ucheze hapa, unafaa usimame hapa, watu wanafaa ucheze na hii formation. Because hakuna vile unaanza kuambia mtu yuko under 10 atacheze na formation. Haizi understand.
Blunder.
That's why nasema kama ni mtu anataka kuwa coach, enda tu pale mtaani, anza na watu wadogo. By the time unakuja kuretire, utakuwa una deal na watu vijana wasio mtaani.
Kuna kitu unasahau, unaona ama coach, anytime utaenda kwao, some of them watafeel threatened. Unataka kuchukua job zao, ni kama unataka kuwarusha team, na ni kitu iko mtaa sana.
Yeah.
Na ball tunajua, mi na tunajua inachezwa mtaa, inachezwa places, inataka mentality noma.
Kabisa.
So utahandleaje hiyo situation?
Okay, ni kitu ishanihappenia. Niliitwa kwa certain club, nilikuwa nimeomba tu niende nisaidie upande coaching, because coach wao ule iko pale ako na CAF D. Unaona, mimi pia hiyo time nilikuwa na CAF D, but because wale watu waliniita hapo, niliona Umeme ako na experience, amekaa na Musa 5 years, at least ako na experience ya kucoach. So the moment nilifika, ule chali alikuwa threat, alikuwa yani alikuwa shaogopa. Aliona Umesha amekama hapa, hapa ni noma.
Job inaenda.
So but nilisha notice, nili notice. So nikamshoniaje mimi ile tunakuwa nafanya, ndakuwa tunachukua warm up sessions. Wewe utakuwa from there you continue with your whatever you want to, unataka kufanya defending, attacking, wewe fanya. So mimi kumwambia hivyo nilikuwa nataka kuona anafanyaje hizo vitu. But you see, at the back of my mind nilikuwa nishaambia chali hayuko poa.
Haiko comfortable.
Na makochi wengi hatutaki ku accept our weaker side. Mi najua you know it all. Hakuna coach mdeadly hapa nje. Hata Guardiola kuna watu wanamsaidia.
Hakuna.
Unaona?
Exactly. Yeah.
Guardiola kuna watu wanamsaidia kufanya formation na hizo matizi. Kwa nini kama Guardiola anasaidiwa, mbona usisaidiwe? Ndio ni timu yenye mtaani, mimi sijakataa. But ni poa coach mwingine akam, mkae pamoja, mshare knowledge, muiweke into practice. Itakusaidia. Hata kocha akija kutoka hapo atakuwa amekuacha na kitu. But hata siku kama hata siku ya mwezi, wiki mbili nilibidi nimejitoa. Alisema nimekuja kunyang'anya nafasi. So nikamwambia tu watu walikuwa wameniita, mimi nimeona acha ni side step. Because makocha wengi wa mtaani wako na hiyo fear. Ni coach mwingine amekuja, hutaki huyo kocha akusaidie, unataka uende upange kila kitu.
Sana sana.
Kuna vitu zingine kina Mourinho hawafanyagi vitu kama kupanga cones. Hiyo si kazi ya Mourinho. Hiyo kuchukua warm up, hiyo si kazi ya Mourinho. Kuna makocha wanafanya kazi, then Mourinho anachukua from the main part. Sasa ile attacking, defending, hiyo ni ya Mourinho. But warm up, sijui hizo ma statistics, ma body coordination, hiyo kuna watu wanafanya hiyo kazi. But come to Kenya, coach mmoja anafanya kila kitu. Lazima tubadilishe hiyo perspective ya coaching.
True. True. So na kenye nataka kujua ni how do you find these places zenye watu wanafunzwa hizo CAF C D? Unajua si rahisi. Kuna msee anatamani sana kukuwa coach, kukuwa qualified coach, but now unapata ako limited juu haezi access na hizo stuff, na ni noma kwake because sasa at the end of the day hakuna job utawahi pata.
Yeah. Okay, kitu ingine ni poa ni kuna makocha kuna tu mtaani wamezaliwa na coaching. Yani unaona tu mtu iko kwa damu. Hii ni passion.
So kama hii ni passion yake, alafu akienda aongezee kidogo ya shule, which is very good, aongezee kidogo. Kuna ule tu wenu unaona huyu jamaa na iko fiti, is very good, ako tu fiti, but sasa you need to, kuna kitu, because now coaching ina evolve, ball pia ina evolve.
Daily.
So and lazima uchange, world ikichange lazima you have to change, pia una change. But kwenda class kufanya CAF D si ati kusema wewe ujui, ni kuna vitu some small basics lazima ujue, because nime go around hizi, nilikuwa naambia last time na kina Ray, nimeenda various academies, naona mtu anarukisha mtu under 9, unamrukisha adults. Psst, mazee, tuna mess up maza.
Under 9.
Mtu under 9 si mtu akurukisha adults, sikudanganyi. So hapo ndo hizo basics lazima uunderstand. Ndio sasa CAF D na come in, unafundishwa how to deal with under 9s, under 10s, what training you're supposed to give under 10s, under 11s. Mpaka CAF D I think ni mpaka under 12. Then ukienda CAF C, now you're going to under 15, senior team, youth team, senior team. Haimaanishi ukimaliza tu hiyo course utapata job immediately. You need to go and practice. So ushafanya, usha graduate, ushapata hiyo diploma. Now go out and practice what you have learned. And rudi mtaani. Kama uko na club, the better. Kuna club inalipa watu, the better. Now kitu umeenda umelearn, endo iweke into practice. Because haikuwagi ni surety tu ati ukipata hiyo cert, kesho utapata job. But at the end of the day pia nataka ni challenge macoach. Umepata cert leo, usiweke kwa nyumba. Enda tupa CV yako mahali fulani. Usiogope. Mimi nimeona watu wanaogopa. Ati but Ray huko, Ray na umeenda kuomba, maybe Ray is the head coach. Na umeenda kuomba job ya assistant coach. Because kuna head coach pale. Unaona? Lakini huwa anataka kucome in kama assistant coach, but unfortunately watu wengi saa hii wanaenda kama assistant coach kuchoma ule coach, which is bad.
Wakuchome ndo utoke.
Yeah, because sisi tunaona mimi niko better off kushinda Ray, which is wrong. Ray at the end of the day, Ray ndo head coach. So I need to come in nifanye kazi na Ray. I need to learn something from Ray. Ray anafaa learn something from me.
True.
Tuiweke tu pamoja, tuiweke. Na tukiwa na Ray hapo, as much as tunaenda hizo magame, pia una play job mahali pengine. Usiogope, si umeka na hiyo experience umepata, now you need to maybe umecome in, then maybe contract ya Ray ilikuwa inaisha. Unaona, maybe huko na plan ya kutoka, so unaambia aje, termination yangu inakatika. I think ofisi itabidi go iendelee na wewe wakifikiria kitu kingine. So hiyo tu ndo perception yangu.
Where do you get these classes?
Okay, hizi vitu ziko online. Unajua ziko kwa Facebook, ziko kwa WhatsApp groups, watu wanaambiwa, kuna maposta zinatengenezwa. Hata sasa nafikiri zimeenda za CAF C zimego round. Juzi nimeona CAF D imeisha hapo kwa Musa, ilikuwa Buruburu lakini imefanywa kwa Musa. Kulikuwa na nyingine Dandora, kulikuwa na nyingine Huruma. Ziko kwa mtandao. Unaona? Najua makocha wa mtaani hawana do. Because sasa nimeona I think the list is 7,000, 7 to 6,000 CAF D.
CAF D.
Lazima pia federation, nilikuwa nasema another time, federation inafaa irudi mashinani. Ione kuna makocha wangapi pale Kibra, pale Ziwa, pale Ngara, pale Kawangware hawana CAF D. Tunalipa CAF D. In fact makocha mashinani wote wanafaa walipiwe. Mtu yote wa mashinani anafaa, CAF D is free. Yani iko tu free. Okay, CAF C ndo ingine is expensive because kocha mtaani kuna D for many years. Now lazima advance. Hiyo chapata to wapi?
Noma.
Chapata to wapi? So, lazima turudie hiyo chapata to wapi? Because afanye job, hiyo ndo job yake. Maybe anajua kakibarua kitu kidogo, jioni anajisacrifice, anacoach watu. But at the end of the day amecoach club mtaani for 70, 10, 7, 10 years. Lazima pia advance knowledge yake. Unaona? Knowledge yake. Now hapa is where I say my MCAs, they need to come in.
Come on.
Saidieni.
MCA kwa futa, bro.
Okay, najua pia MCA pia ni sio easy kupata. MCA need to come in wasaidie. Ni uchali amekaa ndo wa mtaa.
Ah, no, no, no. Hapo nda excuse kidogo.
Okoa.
Prezo wa futa na dunini.
Ati?
Prezo wa futa na dunini. Ndio MCA kama ina.
Okay, okay, president wetu, sorry to say, president wetu kidogo I think amepoteza mwelekeo yake. Because once ushaingia kwa hiyo kiti, now you know, they say leadership comes with responsibility. Now you have to take the responsibility. You have to make sure hizo vitu wale watu apart from Nairobi, outside Nairobi, makocha wale wako kule chini mashinani wako aje? Do they understand the knowledge of coaching? Do they understand CAF imeongeza ime some few rules kwa regulations za CAF? Lazima wajue. We have to go around, we have to send those instructors outside. Waende wa empower wale other coaches, because ukiangalia vizuri it's only Nairobi wako covered.
Manze, na ni wrong sana.
Lakini watu wa nje, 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 psh, ni noma. Ukienda huko nje, nilikuwa Usenge just a year ago, nilikuwa nimeenda conduct soccer clinic na coach Musa. Mazi yule coach hajui chochote.
So you cannot blame him. Huwezi blame because federation haijakuja chini ama haijatuma watu waende wa impact wale makocha.
Au makochi vote.
Au makocha wanavote because club zao ziko registered na federation.
Season swali wanafaa kuuliza za ile huo msee amekaa kuitisha votes.
Good. Now you see, this is where it comes to the FKF president. Ile coach akona team yake iko registered na federation, anafanya CAF D, federation inalipa. But you see, hakuna kitu. Nothing is happening. Team iko kwa federation, federation expect ile chali after 4 years ananipigia kura. But what next? Amenipigia kura. What next? Unaona? Sasa hapo ndo inafaa hizo issues na come in.
Sasa turudi kwa development. Do you think we are doing enough ku realize na dream yetu ya kucheza maybe World Cup?
Come again?
Do you think we are doing enough ku realize dream yetu ya kucheza maybe World Cup?
We are not doing enough. On my opinion, we are not doing enough because currently sahi tuko na under 15. Kuna under 15 nyingine iko sijui Spain. Kuna 15 nyingine sijui kuna nani huku.
Ah.
Unajua tuko tu serious. Kuna under 15 mademo kwa Spain, kuna under 15 nyingine kwa sijui nani huku.
Ziko different.
Kuna Talanta Hela. Si kuna Safaricom Chapadimba. So which one is which? So lazima tu stick to one thing. Kama ni under 15 ya Kenya iko nje ya Spain, that is the under 15. Kuna ingine ya Chapadimba. Unaona? Hii kuna ingine ya Chapadimba. Chapadimba inachezwa, kuna under 15 ya already.
Chapadimba ni tona.
Nitaona, lakini si hiyo team, si kuna team ya under 15 isha kwa selected already, imekuwa kando. Na kuna wengine wa Spain sahi. So which is which?
Labda hii ni ya Safaricom.
Hakuna sasa hiyo Safaricom kitu watu na Iran ni watu federation. Watu kwa huko ni federation.
Ah.
So which one is which?
So tuko na national team mbili.
Hatuwezi kuwa na national team mbili. Yeah, it has to be one. Unaona, ile ingine inafaa kuwa development, anakuwa develop ndo acheze senior.
Sasa sio ndo hapo
Unaona? So sahi niliwaambia the other time, sahi it's unfortunate. Do you know Olunga is not good hata sasa hii AFCON. Atakuwa sahi ako 31, sijui 32. Ama ndo ako 30. AFCON ni 2027, atakuwa na miaka ngapi?
37.
Atakuwa 37 I think. Na unajua atakuwa amerudi chini.
Haezi cheza kwa hiyo level.
Itakuwa hard kucheza.
Hiyo level ita.
Hata kama utamtumia itakuwa very hard because we need to have people right now tuko na huko chini au Talanta Hela juzi walicheza under 18. Au ndo wanaanza kugurumiwa saa hii. By the time inafika hiyo 2027 watakuwa wako maybe 20, 22, 23, 24. Unaona? Then tuko na wachezaji wako Europe wanacheza ball. What are we doing about them? Because wako Europe wanacheza ball, hawachezei national team yote. Wako tu huko wanacheza ball, then season ikiisha wamekuja Kenya vacation Mombasa, ati wachezaga ball sijui England wapi. But apart from hiyo ni nini ingine anaweza do?
Na understand ulikuwa coach wa Talanta Hela Nairobi. Intention ya kucreate hizi teams ilikuwa nini?
Good thing, good question. Nilipata opportunity nikaweza kuwa selected kuwa coach wa Talanta Hela under 19 Nairobi team. It was tough because nilipata only 3 days ya kutengeza team. You can imagine 3 days ya kutengeza team. 3 days.
Noma sana.
Unajua nimepatiwa highway, nimepatiwa Dagoretti High. Only two schools. Then ikabidi niongeze watu mtaani because mtaani pale pia kuna watu wako below 18, below 19 years. Below 18 years.
Nako vizuri.
Ilibidi niongezee because watu wa chuo walikata kukuja, walisema hiyo si program ya chuo yao. But you see mimi Talanta Hela wale waliniambia ni aje, tuko na two schools, utatuwazaji Dagoretti na Highway. Only three players, nilipata three players kwa hizo schools mbili zote. Na niko na 3 days ya ku select team. So ilibidi nimeitana, nimepiga masimu hapa kule hapa kule, makocha waniletea wachezaji. Kuna makocha waliambia wachezaji wasiende because si coach wako kwa nini yao, organization yao na coach walinyima wachezaji. Unfortunately, mchezaji alikuja akaniambia, "Coach, mimi ni mambo nisikuje kwa nini yako." Sasa ananiambia, na hadharani. Tumomba tusicheze, ati tucheze Sakaja Cup. Mimi nikamwambia sawa, at the end of the day au macoach wana make yao wachezaji decision, which is very wrong. Kuna mzazi tu mmoja alikuja akaniambia, "Coach, mimi ndio nimekupatia mtoto wako. Mtoto wangu, nimekupatia mtoto wangu, enda naye, enda naye." Sasa hii tunaongea, nimekwambia mtoi after kwenda Thika for 4 days tukirudi, Sofapaka ili come in. They came knocking. Mimi vile the way I've been brought up, nilifanya vitu professionally. I had to call the mom, nikamwambia kuna watu wameapproach hapa about this kid. I have to go to the team ile anachezea mtaani ya Kayole huko, niwaambie.
Uexplainie.
Sikutaka kutumia shortcut, niwaambie ni aje au wanataka huyu kijana. But because alikuwa na mimi nikamweka kwa platform, so nyinyi mnasema aje? Unajua hizi club za mtaani hazina facility, hazina maballs, hazina bibs. You have to go to the other side. So paka ni aje, aje mwata kidogo. Wanataka kitu itasaidia club.
Because ukipatiana 70,000, 80,000, then what next? Watagawana hapo haraka haraka ishe. But we need to bring something itakuwa for the longest run kwa club. Patiana bibs, uniform, balls. Walifanya vile walifanya, the kid is now doing his best. Anapambana na life sahi. Though it's not easy, amepata ni tough because ameanza at a young age, which is good, na sahi ana grow.
Hiyo of course.
Though mufuata process yake, nini yake tu pole pole.
Hiyo team sahii iko wapi? Hiyo team iko wapi, Talanta Hela?
Team Talanta Hela sahii si vile tournament iliisha, watu walirudi to their respective clubs. So again, so unaweza vile ilikuwa last year, wale walicheza last year hawezi za this year because now washakuwa wazee na some 4-5 months hautacheza. So you have to be below. So this year again nimeselect another team. But sijui kama ndachukua hiyo tena nikuwe the head coach because kulikuwa na siasa mbili tatu, but ni kukaa tu chini kungoja.
Tayari uko na team?
Oh, tayari already team mimi niko nisha select, but nangoja simu tu, ni simu tu nangoja, kuna simu nangoja from the au jamaa. Kama watanipigia, wasiponipigia sawa, wakinipigia ndawaambia pia nilikuwa nisha arrange wachezaji fulani. Wakisema I'm not being the coach, you have to, sometimes inabidi tu you have to let go.
Do you think that is development?
It's not development because of the day. At the end of the day, you have to use the same same coach alikuwa na wale last time ndo anafaa kuwa nao wengine hapa because yeye ndo anajua how to handle these kids. We need, lazima kuwa na continuity.
Exactly.
Unaona, ile team tulicheza nao last year, kuna wale nimeona kwa timu za mtaani. Kuna watatu nimesaidia, kuna wawili nimepeleka Diba Patriots wanacheza ball mpaka sahi. Then the rest walikuwa wako shule because they're still young, wako 16, 15. Au wengine 17 ndo sasa walikuwa wamemaliza shule. So hao wako mtaani. So you see, wako mtaani, what are we doing? Hey, wako mtaani walichezea Talanta Hela, then what next? Wako tu mtaani. Hakuna ile continuity.
Hakuna continuity.
Hakuna. Tukichukua hiyo team, ilikuwa napatia tu mtu advice. Tukichukua hii team because tuko tumepatiwa kiwanja mahali, tungeendelea tu na hiyo mazoezi, wangeendelea kutrain tukiwatafutia clubs because wako poa.
Mazoezi. Exactly.
Ni watu walikuwa tu wanataka kukuzwa, kuongezwa hiyo knowledge ya mazoezi, team, because now wamaliza shule wako tu mtaani.
Nimeona gava wanajaribu kudevelop ball na through tournaments. Unafikiria hiyo itatusaidia kweli na kufika hata Afrika na African Cup?
Okay, good. Kuweka tournament is not a bad idea, haina shida, but tunaweka tournament, what is the purpose of this tournament? Because ukiangalia vizuri, tournaments mingi zimechezwa all over Kenya last year zilikuwa tu, I think, za siasa. Ukiangalia gavana huku, gavana Kisumu, gavana wapi, kuna tournament. Good idea, but what next after this tournament? Where are we taking these kids?
Exactly.
Unaona, where are we taking these boys? Where are we taking these girls? Inafaa after every tournament, after every ama tournament ikiendelea, kunafaa kuwa na watu specific wamewekwa wanafanya selection because you cannot take everybody.
Selection.
So wana select, wana select, wana select, then tournament ikiisha, hii ndio itakuwa kama ni Kakamega All Stars, Kisumu All Stars, whatever itaitwa hiyo jina, then waikwe pamoja. Now kwa wale tena they need to go select them, wapeleke kwa hizo timu zingine, ndio ikuja sasa iwe Talanta Hela. Unaona, uchukue Kisumu, Kericho, wapi wapi wapi, ziwekwe pamoja. Unaona, watrainishwe. Kama tuko Kasarani, we have a good base in Kasarani. Ukiwa Kasarani, makocha watapata job. So kutakuwa na makocha wa under 15, under 18, under 20, hapo wako kambi. So it's not about football, but kutakuwa pia na life skills. Unajua pia it's not all about football. Kutakuwa na hizo motivation talks, whatever, life skills. Hapo sasa ndo utaget kujua watu hivi vizuri.
Ume mention kitu nilikuwa nataka kuuliza next. So na hapo kwa life skills, do you ever talk to them about their exit plan?
Yeah. Where I coach, pale kwa organization ya Musa Otieno, where I coach, we do that. We do kuna life skills. It's not all about coaching. It's not about playing football. But after coaching, hizi mitaa zetu watu wanakochiwa, then what next? Watu coach, alafu wanakuja tizi, wanaenda home. Unapata tizi ilianza asubuhi saa 1 mpaka saa 3, saa 4. Alafu after hapo saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 10. Hakuna kitu mtu amekuwa kitu mtaani. Huko kwa hizo ma PS manini. So hiyo time ndio mnafaa kuwa mnafanya hizo ma life skills, hizo ma talks. Hao watu lazima waongeleshwe. Leta mtu amecheza national team akuje ongelesha, invite mtu. Hata iwe ni pilot, iwe ni engineer, maybe alicheza ball, akacha ball, akarudi shule kusoma. So they need to hear from the other guys. Alicheza ball, alafu maybe things didn't go vile alikuwa anataka. Juu ya injury ama juu ya whatever, akaamua kuventure into education. Education is now engineer. We need to bring these people in. Tuko na wachezaji wengi former players now wako poa, they're doing well of kina Masiga. Masiga used to play football na anasoma.
He's a dentist, a qualified dentist. Shikanda, FC Leopards chairman. Play football now, he's a veterinary doctor, qualified veterinary doctor. Kuna watu wako na PhD, kina Collins Injera, playing rugby, lakini uko na degree yako. It is possible, it is possible. We need to bring them in. Alafu wasaidie kuongea na vijana ndo wajue wenyewe life is not all about football. So there is life after football. So after football, I need to have something to fall back to. Hatuwezi kuwa wote makochi.
Hatuwezi kuwa wote makocha.
Hatuwezi kuwa wote makochi. Maybe mtu ni mzuri upande ya kuchora, ni mzuri upande ya welding, mzuri upande ya mechanics, unaona, anaweza kuwa engineer, ako poa upande ya comps. Lazima tujue hizi vitu.
Lakini unajua kuna place tunaenda wrong. Kila former player anataka kukuwa coach.
Funny question, funny question, because tuna tend kubelieve ati juu nimecheza ball I can coach.
Tunaenda wrong hapo. Yeah.
Coaching is not for everybody. Muambiaga watu kila siku, it's a calling. Muambiaga watu si it's a calling and it's not a joke.
Upasta ni
Hautaamka asubuhi you just become a coach. It will never happen because you have to look at your mental attitude. Attitude yako iko aje? Unajua upande can you control temper? Hiyo temper yako, can you control it? Because if you cannot control your temper, you cannot coach these kids. Utapiga mtoto wa mtu ngumi, utapiga mtu ngoto, utapiga ngoto mtoto mdogo.
tenda ndani.
So if you cannot control hizi vitu, temper, na pia lazima you have to have the passion. Lazima kuwe na passion ya coaching. Don't just coach, you need to have a passion. Uko na passion ya coach. Hata mkicoach mtu anaona, uchali anapenda job yake, uchali anapenda job yake. The other thing is you cannot coach watoto wa mtaani ama vijana wa mtaani if you don't love them. Kama unawachukia, uko na hasira na you cannot be a good coach. Utakuwa tu coach mbaya because saa zote ni kucriticize, which is very bad.
Kuna post fulani kwa futa tuna overlook sana. TM, team manager. Hapa Kenya ndo place nimeona team managers ni watu wote hawajacheza ball. Hata hawajacheza most of them, ukiangalia vizuri.
Team manager ni wale wamecheza ball.
Hata wajui nini inahitajika saa ngapi, hata wajui roles zao.
Okay. That's another issue because I think upande ya TM, unajua, that's another platform because I think on my side wangechukua hizi matimu za top flight, hizi top flight league, wangechukua mtu amefanya hiyo course.
Of course, true.
Sawa, kukuwa na former footballer is a plus. Amekuwa kwa hiyo club ama amecheza bola, anajua kazi ya TM ni nini. But nowadays unapata mtu ni TM ako na CAF D, mtu ni TM ako na CAF C, anadu because ana time ya kucoach, he is managing the club, but yeye unapata pia anasaidia coaching. Why? The other day Kenya Police ikianza tu kidogo kabla ya the Premier League, ati mtu anakuja in, he is a technical director na anapanga cons.
Yeah.
How does that work? How does that apply? How can you be a technical director unaambia Mourinho kitu ya kudu? It is not your work. Kitu yako ni kwenda out ku market club.
I think hizo posts zinapeanwa juu tu msee anataka kupatiwa job ama msee anafaa ku
Because I think to me zile nimeona mingi mostly ni za ubesti. Za ubesti, ukiangalia tu ni ubesti, ati wacha hata kwa TM, mtu wangu wacha hata kwa TM.
hiyo best. Because hawajui hata roles zao ni gani.
Do you know the work of a TM? Do you know the work of a TM? Uliza tu watu wanajua kazi ya TM ni nini? Ama tu wewe ni TM because wewe ni TM. Unajua?
Wewe ni TM juu unapenda team.
Because ukiangalia vizuri ma TM waga kazi yao ni kutafuta allowance, kwenda kushughulikia allowance, which is very wrong. Which is very wrong. Kazi ya TM iko na aspects mingi sana. Yes.
So wacha turudi hapa kwa youth program.
Yeah.
Coaching peke yake kufanya CAF D, CAF C, si enough. Lazima ufanye vitu zingine so that ndo ujue sasa vile unaweza handle watu ina ndo uweke kwa the right direction.
I think unakumbuka ilikuwa the last show, eh?
Yeah.
Ray alisema kitu moja. Kuna time nilikuwa na nikaa na doze kwa class tukiwa na CAF C. Hakuna dosing, nilikuwa na doze.
Yeah.
Ulisikia nilishtua Ray because nilikuwa Ray nasinzia because nafanya kitu kingine extra watu hawajui behind the scenes, because nilikuwa nafanya assignment usiku, then nikimaliza niko online nafanya research yangu, nafanya sociology. You see, hiyo ni kitu nimejitolea, nafanya sociology. Now I need to understand the aspect ya mind ya huyu mchezaji, unaona, because it's not all about cuffing CAF D, CAF C, CAF B, CAF A.
Si enough, si enough.
That's not the purpose. What are you doing? Mourinho ako na sijui degree sijui ya nini, psychology or whatever, ako na degree. Si unajua tu Mourinho as a coach, but ana degree jamaa, anakula vitabu. Behind the scenes anakula vitabu, si hatujui. Unaona, watu wanakula vitabu. So mi niza ambia ama encourage ama coach.
After kufanya CAF D, CAF C, don't rest there. There is so much to do. Unaona, there is so much to do. Nimefanya mambo ya youth program and awareness, niko na certificate, nimeenda mambo ya youth, mambo ya lazima understand my youth ni nini wana undergo, because hawa vijana sasa ukiangalia Kenya, rate ya suicide imego juu. Ukiangalia mostly majority ni my youth, because they wana commit suicide because hakuna mtu kwenda kuongea naye ama hakuna mtu kuongea naye. So now this is where the coach comes in. Remember, before you become a coach, you are a father to them, you are a mentor, you are a role model. Sasa you are a problem solver. Mtu ametoka home, buda piga jana usiku ampiga madha, lazima understand mtu yuko poa, mlete karibu, muulize ni aje, kunaendaje? Jana hatujamanga, hatujakula, buda amekuja usiku amepiga madha. Now where you come in, coach, now you have to go to extra mile. Si CAF C sahi, si CAF D. Now sasa it's a challenge. Now you become a parent. So ukiwa kwa hiyo pitch, wewe ndo baba yake. You are the father. Now you need to take the baton with you. Now wewe ongea, saidia mchezaji avunje hiyo barrier. Vunje hiyo barrier and the next level. So hapo ndo makochi pia, si mambo tu CAF D, CAF C, CAF A, CAF B, na huwezi ongea na mchezaji wako one on one, because most of the coaches right now ni hawawezi ongea na wachezaji wao one on one, hawawezi, hakuna ngumu.
So wachezaji wana like ile father figure.
Siku hizi tizi kiisha ameenda, akipiga blanda umemsanukia mbele ya watu. Wewe unaona unamfikiri umemjenga, unambomoa.
Mambo mwa.
So lazima mbele ya watu amefanya makosa ndio, then you need to praise him also, because makosa ndio itafanyika, then you need to praise him. Because if you don't praise him, akiingia kwa kiwanja hata work out vile anatakana. But akifanya makosa, si yeye amefanya makosa peke yake, ni the whole team. Kila mtu anafanya, nani alifanya makosa, I need to rectify this. Na isikuwe tunalala sauti upande ku criticize, we need also to praise. Because when you coach, sasa una coach na kuna train, wana train, you need to praise them. Wakifanya makosa, you praise them. Akifanya kitu poa, praise them. That's how you become a great coach. There's a difference of a great coach and a good coach. Those are two different people. So what do you want to be, a good coach or a great coach? Makochi wengi kuuliza hivyo hawajui hata kujibu.
Mtakosana.
Mtakosana. Nakwambia yeye ni mkochi mdedi.
Eh, ni mdeadly tu hivyo.
Hivyo ndio yeye anajua.
So kwa chairman wa clubs, do we need to elect those people that I think wale wase wanaweza fundraise, ama tunafaa kuelect watu wako na leadership? Because ukiangalia ama chairman wa hizi club zote hapa Kenya ni watu tu wanaweza leta do kwa club sa ile wana struggle, si ati wako na hiyo leadership.
Yeah.
Otherwise hapa Kenya tungekuwa at least na club moja hata iko na training facility, wachana na stadium.
Nimecheza KPL, nimecheza NSL, nimecheza ball abroad. Kenya, the funny thing in Kenya is machairman wanakuwa ati ni mtu anado ndio tumlete kwa club. Huyu ni best yetu, huyu buda anado, wacha tumlete akuwe chairman wa club, akuwe anasaidia. Good, haina shida. But does this chairman have the heart of this team? Akona heart ya hii team? Umesema kitu leadership, akona leadership qualities? Amekam na chapa chapani yake. Now this guy is going to take control of this club because chapani yake.
Yake.
Unaona? Sasa anataka kumanipulate pa wachezaji na makochi. Atakuwa mpaka naambia coach nani anacheza, nani hachezi. Why? Kwa sababu amekam na pesa yake, which is very wrong. Utapata kuna mtu kwa huko nje ana do, but ako na leadership qualities, but he can look for somebody ama an organization inaweza pump in do. But ukiangalia Kenya vizuri, hatutaki watu kama hawa, tunataka watu wako na do. Au jamaa uko na ma3 na ma3 ako na masijui nini, tumleteni hapa.
Shortcut.
Jamaa anakuja, lakini bado understanding yake ya bola iko. Unaona, anataka kuonekana yeye ndo ana manage hiyo team, which is not bad, but 2-3 years down the line hakuna kitu, because ule buda ana pump in do, then hakuna returns. Kumbuka ana pump in but there is no returns.
Yeah, apate profit.
Unaona, there is no returns. Hizi team hata tukishindwa kuna allowance. What I need to tell these chairmen, sawa, you umekam na do yako, mimi sina shida, but talk to these youths, waulize ni nini wanaweza fanya apart from football when they're not playing football, ni nini wanaweza fanya, wanaweza anzisha pale mtaani ilete iko na income generating activity.
Hatuchezi bola, tizi imeisha. After tizi, what next? Lazima tukuwe na kitu inaleta chapa kwa club. Inaweza kuwa ni car wash. Unajua? Hey, inaweza kuwa ni car wash, inaweza kuwa ni hiyo hizi studio watu wanaenda kuona ball. Kuna vitu mingi. Unaona? Kuna kuosha gari, kuna hizo mambo za video, kuna kwanza biashara mahali, hiyo chapa, hiyo biashara inapigwa huko na club. Hiyo do kidogo ina come in, ina sustain club. Then wale vijana wanafanya job pale, kuna kati yao pia. But lazima uende na shift. Kama kina nani walipiga job hii wiki, next week watu fulani pia wanapiga. So lakini the other percentage inaenda kwa club. Hivyo team ita grow. Lakini watu wanatoa tu do yako, there is no returns.
Do you think tuna run hizi team vibaya na juu vile mimi na understand football is a multi-billion business.
Utago bankrupt. Yeah.
Hatuzirun kama businesses, tunazirun kama ni kama tu kitu ya, ni kama charity.
Mimi Kenya bado hatujachukua nini? Hatujachukua football as a big issue. Tunacheza nao bado. Football ni gold mine. Angalia tu maneighbors wetu hapa TZ, angalia kitu wanadu. Na si ati TZ wametushinda na ball, ni marketing. So Kenya tuko na makampuni gani poa poa hapa sana. So we can do marketing and take Kenya football to the next level through marketing. Hilo kitu mimi naweza sema.
Okay, thank you for the interview, and we hope to talk to you another time.
Yes. Shukran, mimi nashukuru sana. Niko always there. Anytime just call me, tutaongeza because hii ball ya Kenya lazima tu tuisaidie tu ipeleke to the next level. Nimeshukuru sana kwa show ya leo.
Wazi.
Safi.